Kazi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni kusimamia taasisi yoyote ile ambayo inatoa juhudi kuendesha na kuutumikia Uislamu. Tunaonewa nini? Tusomeni. Kusoma tu ni kusoma. Ukienda mambo ya lugha, kitengo cha lugha, kuna kitengo maalum cha lugha, kusoma lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiingereza, inawezekana Kifaransa. Siku hizi hata kile Kichina kile, tuwekeni pia hiyo. Ulimwengu umekuwa mkubwa huu. Wekeni watu wajue mambo ya lugha, mambo haya ya mambo ya tehama haya. Wasome watu wajue. Hakuna kukaa nyuma, ulimwengu unazidi kwenda mbele na elimu zinazidi kukua. Kwa hiyo hakuna, hatuwezi kukaa nyuma tu tunataka watu na sisi tupate ajira, tufanyeje? Yule unamuona yule anamwakilisha mkuu wa mkoa, kama angekuwa hana mistari ya kizungu yule ingekuwa hamsingepata, singekuwa na mtu aina ile pale. Kwa lugha ya Kiingereza imekuwa ndio kama elimu kubwa. Mpaka nafikia watu, kwa kimombo yule haiwezekani. Anazungumza Kiingereza huyo. Balaa. Kiingereza kama lugha nyingine tu, kama Kirangi unasikia sana, kama Kiiramba unasikia uzuri, kama Kinyaturu unasikia uzuri.
Safi. Tayib, tayib, tayib.
Nini ndio sasa Kiingereza tu, kanuni zile zile tu. Ni basi tu kwa sababu wale wametengeneza utaratibu kwa kwamba lugha ya Kiingereza itawale dunia, ndio tunaona ndio lugha kubwa na nini imekuwa ndio lugha kubwa ya dunia. Sasa kwa sababu ishakubalika kidunia tuisome. Niseme kwamba viongozi wa dini tupendane. Viongozi wa dini ndio tumekuwa hatupendani. Hakuna kiongozi wa dini anayempenda mwenzake au taasisi kumpenda taasisi nyingine. Kama ilikuwa tunazozana, tuache kuzozana sasa hivi. Tupendane. Innamal mu'minuna ikhwa. Innamal mu'minun ikhwa. Hatutakiwi kuendeleza ugomvi baina ya Waislamu. Tunaendeleza ugomvi wa nini? Waislamu nao wanagombana. Toka lini? Ndio dini yao inawaambia ugombane hao. Uislamu haugombani. Uislamu ni watu ambao kazi yao ni kupatana. Na kwa kuwa ni watu wenye kukaa pamoja, mambo ya kibinadamu yanaweza yakapita, basi inatakiwa haraka sana warejee kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio inavyotakiwa, ndio utaratibu. Tuondoshe magomvi. Magomvi ndio msingi mkubwa unaosababisha sisi Waislamu tumerudi nyuma. Hatuna maendeleo, hatukuambiwa, hatukusoma. Tumeharibikiwa na kila jambo kwa sababu ya kugombana tu. Tunagombana katika mambo madogo mpaka hata ile kopo la chooni ile, akipewa mtu kwamba utakuwa mkubwa wa chooni, pia tayari watu wanagombana. Akishika mtu, wewe unashika nini? Niulize mimi kwanza. Mzee, unakuja kuja tu msikiti mchezo msikiti bwana. Kwa shehe. Sasa hili ni matatizo yanayopatikana katika jamii yetu. Kwa sababu hatutaki chochote, hata ugomvi. Ugomvi ufe. Tuacheni ugomvi, Waislamu tusigombane. Turudi katika alivyotulingania Mungu na Mtume. Tuwe watu wamoja, tupendane. Kugombana ni kwa nini Waislamu? Wakati nyinyi ndugu mgombana nini? Mungu amewaambia innamal mu'minuna ikhwa, mgombana nini? Lakini Waislamu vijijini, misikitini, kwenye madrasa, kila sehemu kazi yetu kugombana. Utafikiri hatuna kitabu kinachoitwa Qur'an ambao ni mwongozo kwa sisi Waislamu. Kwa hiyo tuacheni mambo ya kugombana, turudi katika kupatana. Ndivyo inavyokuwa. Wala tusiombeane Mungu vibaya. Yaani usije ukakaa mwalimu katika kumwombea mwenzako afe, anyang'anywe cheo, avuliwe madaraka. Kama mnapishana kidogo, rudini kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, kaeni chini, watafuteni wenye hikma, watafuteni wanazuoni walio juu yenu au wazee, watu wazima, waweze kusuluhisha mambo yale yaishi. Na hasa mashehe wana hasadi sana. Mashehe tuko hapa, lakini mashehe ndio chanzo cha hasad katika dunia. Wanahusudiana mno. Kila shekhe anamtaka shekhe mwenzake aharibikiwe. Na hataki hata siku moja kumtaja vizuri. Ambalo shekhe ana sauti nzuri akuswalisha, mashallah, unajisikia raha, hana lolote, hana chochote. Sasa hana chochote. Hana chochote. Ovyo sana, alafu mbaya sana, unapenda sana kukaa kando kando ya miti usiku. Anamtia dosari tu ni mradi kumharibia mtu. Man ayara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala. Si Mtume ametufundisha? Man ayara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala. Uogopi hapo? Ukimtayarika mwenzako kwa kosa hufi mpaka utende na wewe kosa lile.
Mwenyezi Mungu anakusaliti mpaka siku moja utakuja kuadhiriwa. Mwadhiri mwenzako, itatokea siku moja utaadhiriwa. Ndio namna yake. Waislamu tuwafundishe mambo mazuri. Tuache hasadi baina yetu. Na Al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahimahullah, nilibahatika kuzuru kabri yake kule Masri. Amezikwa hapa na shekhe wake Al-Waqi. Asema na Zakaria al-Ansari mfuasi wake ambaye alikuwa akiyahuisha madhhabi yake, na mwenyewe yuko pale, na kila kaburi moja ilikuwa mtindo wa kilemba ambao alikuwa anavaa. Siku moja akaambiwa na watu kwamba yule kiongozi wa madhhabi ya Imam Malik anakuombea vibaya wewe Imam Shafi'i, anakuombea wewe unaumwa, lakini anakuombea vibaya kwamba Mungu humui haraka haraka Imam Shafi'i, na sisi tukasikika, hatusikiki kwa sababu yake bwana. Mulie mbali bwana, afe, tustarehe sisi, tupumzike. Aliposikia na kweli alikuwa anaumwa sana, na ndio maradhi ya kifo chake, alisikitika, machozi yakamtirizika, akazungumza beti ndefu, lakini katikati akasema maneno yake yanasikitisha sana, yanasikitisha sana. Akaelezea maneno yenye kuonesha kwamba anayemwombea mwenzake kufa, basi tamanna nasu an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biauhad. Anasema wametamani watu wengi nife, lakini nikifa hiyo njia ya kufa siko peke yangu, na wengine watakufa kama nitakavyokufa mimi. Na alikuwa ni mujabu dawati, yeye akimwomba Mungu dua, Mungu anamuitikia pale pale. Wako watu katika hii dunia wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua pale pale pale, mkono kwa mkono, shekhe. Lakini kwa sababu ni wacha Mungu, wamwelekea Mwenyezi Mungu, si wanafiki, hawasengenyi, hawafanyi mambo mabaya, wanaitikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile pazia zinazozuilia dua isiende wao hawana. Lakini wewe unaomba dua kutwa, Rabbana atina, Rabbana atina, Rabbana atina, manyanga, Rabbana atina, wapi wewe? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una vizuizi na mawani ya chungu mzima. Unamwomba Mwenyezi Mungu akuitikie, usengenyaji unakuja unazuilia. Maidi isiende bwana. Amesengenya sana huyo. Unamwomba Mwenyezi Mungu, unakuja uchonganishi. Kwa huyu mchonganishi sana, watu hawaishi vizuri hapa Singida kwa sababu yake yeye. Unafanya mtu wa fitna, huwezi dua ipiti, lakini aliitikiwa dua yake. Baada ya kufa Imamu Shafi'i, baada ya kupita siku 19 tu akafa yule ambaye alikuwa anamwombea dua mbaya. Kwa hiyo tusiombeane mambo mabaya, tupendane. Muislamu unamwombea mwenzako dua za kheri, dua nzuri, dua za baraka. Hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa. Mwarejeshe watu katika kuacha uvivu, kuacha kufanya kazi. Zimezungumzwa katika maonyesho mambo ya kazi hapa. Waislamu sio watu wa kukaa bila kufanya kazi. Alafu nataka kula kula tu. Unakula kulaje tu? Kazi yako tasbihi ndefu na nini na nini, subhanallah subhanallah subhanallah, sawa. Mwenyezi Mungu amesema mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, sawa sawa, hujakosea. Lakini na kazi, ufanye kazi. Sio unapiga tasbihi ndefu alafu baadaye unataka kwenda kunyemelea ugali wa watu. Kazi yako kusifu tu, vipi tena mwanzo huu? Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Fanyeni kazi. Haitakiwi watu kuwa wavivu. Fanyeni kazi. Uislamu ni kufanya kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi. Mitume yote imefanya kazi. Umemsikia habari ya Nabii Daudi hapa. Alikuwa akifanya kazi, alikuwa mtaalamu. Nabii Isa alikuwa fundi kapenta. Mitume wamefanya kazi, wengine walikuwa wajenzi. Wengine wamefanya kazi ngumu ya uchungaji, na hakuna mtume yote isipokuwa alichunga wanyama. Alifanya kazi ngumu manake. Lakini ukuta masheikh wapumzika tu vipi? Sisi katika mamuni shekhe. Tunakula tu, nahnu nakulu bil Qur'an. Fanye kazi jamani. Fanye kazi. Mambo hayawezi kwenda bila pesa. Mambo hivi hivi bila pesa haiwezekani. Msikiti hapo hatuwezi kujenga sama na pesa. Madarisi yale hatuwezi kujenga sama na pesa. Kila kitu huwezi kufanya sama na pesa. Waheshimiwa waandishi wa habari hapa tusingeweza kuwapata sama na pesa. Hivi vyombo vyao vyote vinahitaji pesa hivi. Na hapa tulipo kunahitaji pesa. Pesa ni sehemu yote tu. Sehemu yote pesa tu. Hata swala ukiswali kama una hela swala yako inakuwa nzuri zaidi. Nadhani ukiswali Allahu Akbar afu mfukoni una hela.
Ni tofauti nasema Allahu Akbar wafana kitu na wala kutoka hapa sitakutamaliza kula wale. Pesa ni muhimu. Inna darahima fi amakini kulliha taksu rijala haibatan wa jalala ya lisanu liman arada fasahatan ya silahu liman arada qitala. Hii ndio habari ya pesa. Na niwahimize tu kidogo kwamba ilmu ndio jambo la Muislamu. Watu wengi wanafikiri ilmu ni ya watu wengine. Muislamu anaitakidi kwamba ilmu ni jambo la watu wengine, basi huyu ana matatizo makubwa sana, na tunaweza tukasema hana mistari. Ule kukosa kwake mistari kunamfanya anaingia katika kuona ilmu ambalo ni jambo lake yeye akalinasibisha na watu wengine. Lakini ilmu ni jambo la Muislamu. Tuna tabia mbaya kidogo Waislamu. Ukishakuwa na mwana unataka kumpeleka tu chuoni kwenda kusoma, unakwenda kumbwaga. Unambwaga tu, mwalimu umekuletea mwanafunzi huyu, msomeshe. Unambwaga. Hujui anakula nini, hujui anavaa nini, hujui analala wapi, kuna usalama gani katika kulala, ana chandarua na godoro, anashuka na kitu gani, alafu na humjui pia kuugua kwake, alafu hufuatilii kabisa hata kusoma kwake, kwamba yuko wapi sasa hivi, amefikia katika daraja gani ya kusoma kwake. Pia hilo wewe uangalie, unajitapa tu huko kwenu, peleka madrasa Nujum mwanangu, ngoja akirudi tutaona.